Now, kitambo watu tu wenye walikuwa na Biblia walikuwa ni wa Catholic. Now the Catholic hawakuwa nakubali mtu yoyote awe na Biblia ama aweze kuitranslate. So watu walikuwa wana rely kwa kanisa ya Catholic ili kuweza kukutana na Mungu because wao tu ndio walikuwa na Bible. So kuna huyu msee ambaye anaitwa William Tyndale, huyu jamaa ndiye alitranslate Biblia wa kwanza. Okay, before translate Biblia, watu walikuwa wana uwawa ukijaribu kuaccess Biblia ulikuwa unauawa unakufa. Okay? Na mpaka governments zilikuwa zinalipa 1 kwa 10 kwa kanisa ya Catholic because kanisa ya Catholic ilikuwa inaambia watu kwamba usipotoa kwenda kwa kanisa yao hamtaenda mbinguni ama hamtapata nafasi ya kuongea na Mwenyezi Mungu. So watu wote walikuwa wanatoa kwa kanisa ya Catholic ili tu wakutane na Mungu ama waende mbinguni because hawakuwa wameaccess Biblia. So kuna huyu jamaa anaitwa William Tyndale. Huyu jamaa akaamua, mimi nataka kwenda kujifanya nasomea ufadha ndio ni access Biblia. Ile time nimepatiwa Biblia nitakuwa naisoma alafu ndaitranslate. So huyu jamaa akasoma ufadha kwa miaka nyingi. Kwa hiyo miaka ambayo alipata opportunity ya kusoma ufadha, alikuwa anafanya Bible translation chini ya maji na wasee hawakujua. So baada ya kumaliza hiyo Biblia yake kufanya translation kila point na akahakikisha imeenda accurate, huyu jamaa alienda akafanya copies za Biblia na akasambaza kule nje. So Biblia ilianza kusambaza, kuchunguzwa, wakapata kwamba huyu William ndiye ameweza kusambaza Biblia na kutranslate. So William alishikwa na akawekwa jela. Baada ya kuwekwa jela, William alikuja akakatiwa kesi na the Catholic Church. Baada ya hapo makosa yake ikapatikana ni ya kuuawa kwa sababu ya kutoa Biblia ambayo wameweka siri for so long na ilikuwa inawasaidia ku create wealth. So huyu jamaa aliweza kuuawa. Imagine mtu ameweza kuwatranslate Biblia ili wafikie leo na huyo jamaa amededi. So can you imagine after ameuawa na akazikwa, watu wa Catholic, viongozi wa Catholic during that time walijaribu sana kuweza kuzuia Biblia isiende sana. So mtu yote ambaye alifanikiwa kushika a copy of the Bible alikaa hunted. Lakini the more alihunt watu, the more the Bible ilikaa translated zaidi from Latin to many languages na ikaenea kama mvua ambayo haina mwisho mpaka hiyo Biblia ikaweza kukufikia. So baada ya watu wa Catholic kuona kwamba hiyo Biblia imeenda dunia mzima, walikasirika na wakarudi mpaka kwa kaburi mahali walizika William na wakamtoa kwa kaburi tena wakamchoma. Can you imagine? Kwa sababu ya hasira, watu walipata access ya Biblia na wakaanza kukutana na Mungu kulingana na venye Biblia ilikuwa imeandikwa. So hiyo ikanyima the Catholic Church that opportunity ambao walikuwa wanatumia to get rich. That's why Catholic Church till today they are the richest, one of the richest churches in the world because they use the advantage of the Bible to enrich themselves. Now can you imagine wale watu kitambo hawakuwa na access Biblia, walikuwa kwa wakati wa giza. Lakini saa hii William na watu wengine waliweza kukufa ili Biblia ikufikie wewe. Lakini hata kama Biblia imekufikia, iko mpaka kwa mlango yako inauzwa thao. Biblia imeweza kukufikia, iko mpaka kwa simu yako for free, lakini huwezi access Biblia uweze kuisoma. Kitabu cha Zaburi 1 ukisoma kwenda chini, kuanzia 2 hapo inasema kwamba watu ambao wanafuata amri za Mwenyezi Mungu na kuzisoma usiku na mchana ni watu ambao wamebarikiwa na wako na nguvu kama mti iliyomea ndani ya maji. Okay? Ni mti ambayo I lack anything, I lack water na iko very stable. So sisi Biblia tumeweza kuiaccess, it is everywhere. Ukiingia Facebook utakutana na Bible, ukiingia YouTube utakutana na Bible, ukiingia TikTok utakutana na Bible, but we ignore, we don't want to read the Bible. That's why this generation ambayo tuko is the generation of the darker days, because those days it was dark because they were not allowed to access the Bible. But now the Bible is here, but we don't want to access it, making our days the darkest days of our time, because it is there at your fingertips. Ukipita utapata Biblia inahubiriwa kwa street. Kitambo hiyo freedom haikukua. Ukipita utapata na msee YouTube akiwa anafunza. Utapata Biblia mpaka imewekwa, imekaa translated to every local language. Imekaa translated na mpaka kuna rahisi mpaka yenye watu mwenye hajui kusoma vizuri anaweza akasoma just for you. But umekataa kusoma Bible. You can take your 3 hours on TikTok, okay? Ukiwa una watch dance challenge, ukiwa una watch other videos, but you cannot take only an hour to read the Bible and meditate on those Bible, making us in the very serious age. Ages, tuko kwa ages zile mbaya kabisa, because God is here. You are seeing God. You have the opportunity to meet God, but we have decided to choose other thing rather than God. So from today, mimi nakukumbusha tu kwamba Biblia iko accessible. It is everywhere. Go buy a copy of your Bible. Another thing, una hizi Biblia za simu ambazo zimekuja ziko na malengo. Lengo ya Biblia ya simu kuja ni ile itoe Biblia hii ya physical Bible i replace na hiyo soft copy ya Bible yenye iko kwa simu. Then in years to come, Years and years zitakuja, Biblia, hizi physical Bibles zitapotea because the people print the Bibles, they print but people don't buy them. So they will be tired, they will rather print other story books na kadhalika rather than the Bible. So hapo mbele Biblia zitaenda kupotea, na Biblia zikishapotea hapo mbele, ndio watu wataamka siku moja na watapata kwa simu zao app za Biblia hazitakuwa zina function. Okay? So app za Biblia zitakuwa zina function, na hapo ndio watu wataanza kutafuta God, na hapo ndio watu wataanza kutafuta neno la Mwenyezi Mungu. They will look everywhere. Google ambayo ukisearch Biblia yote unapata, hiyo siku zitakuwa zimetolewa zote kwa Google. Ukijaribu ku Google hautapata. Pole pole hivyo ndio story ya Biblia itaanza kupotea na watu wataanza kuingia kwa giza. That's why it is advisable for you to have your physical Bible so that hata siku moja unakaa tu na watoto wako, you read the physical Bible, because the physical Bible pia haina mambo mengi like distraction sio nyingi, distraction sio nyingi. Like unajua Bible ya simu ukiwa unaisoma kidogo message inaweza pop hapo juu ikudistract, ama simu unaweza pigiwa ikudistract. So let us try as much as possible to have our physical Bible. May God bless you. May God bless you for your time. Till the next time, JackBlue Africa. Na kama video hii imekupendeza, unaweza ukanifollow ama ukaweza kusubscribe kwenye channel yangu ama uweze kuweka ka like pale na kushare. May God bless you, but ensure that you have your copy of your Bible, because the Bible hii ambayo tunaangalia hii ambayo unaiona tu iko tu hapo, it took some people's life for it to reach you. So ensure that you read the Bible and you thank William for sacrificing his own life for the Bible to reach you. So ensure that you buy the Bible so that we can glorify our God truly, and God bless you all.